Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Wiki nzima nimekuwa nazungumza kwa habari ya kufungua maanga. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikiumba, aliziumba mbingu na nchi. Hajasema aliumba mbingu, aliziumba mbingu na nchi. Na nikakuonyesha wiki ya kwamba kuna mbingu nyingi kabla ya mbingu aketipo Bwana Mungu. Sema amen. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu alipewa uweza ama mamlaka ya kumiliki maeneo manne. Eneo la kwanza ni eneo la mamlaka ya maji, eneo la pili ni anga, na eneo la tatu ni ardhi. Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia. Mambo matatu hapa yanatajwa. Na Adamu kosa lake ni kwamba hakuweza kumasta ulimwengu wa roho. Na ndio maana Yesu anapokuja kama Adamu wa pili, anatupa Roho Mtakatifu ili tuweze kuutawala na kuumiliki ulimwengu wa roho. So lazima uwe na uwezo wa kutawala anga. Lazima uwe na uwezo wa kutawala nchi. Na nikakwambia every land is already occupied. Ardhi zimetawaliwa na ardhi zimekamatwa. Kuna watu ambao wamekamatwa na ardhi. Ardhi na goma wasiende mahali popote, wamezuiwa, wako kwenye vifungo kwa sababu ardhi zinakataa. Na ndio maana utaona wanalala, wanaota, mara wako vijijini kwao, mara wako maeneo mbalimbali, maeneo ya zamani. Ni kwa sababu ardhi imewakamata na haitaki waende. Lakini nikakuonyesha pia watu wengi maanga yao yamefungwa. Anga la mtu linaweza kufungwa. Anga la kikundi cha watu linaweza kufungwa. Anga la kanisa linaweza kufungwa. Na kama hauna habari juu yake utakuwa muhanga. Nikakuonyesha kwa habari ya mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Daniel. Alifunga siku 21, lakini tangu siku ya kwanza alipoomba Mungu alikuwa ameshamsikia na alishamjibu. Lakini wakuu wa anga wa Uajemi walikuwa wanampinga. Wanapinga majibu yasifike. Gabriel amebeba majibu ya Daniel, lakini hapo kwenye anga hapo kuna kataa. Siku ya jana nikakuonyesha alama zinazoashiria ya kwamba anga lako limefungwa. Nilisema jambo la kwanza ni ukuu ulio ndani usiojidhihirisha nje. If you feel yourself you have greatness inside and you fail to manifest it, that is a sign una vita kwenye anga. Kuna watu wako hapa wanajua kabisa ya kwamba kama ni maofisini wao ni wafanyakazi bora, wanajitahidi kuliko watu wote, lakini kwa kadri ya wanavyojitahidi, badala waonekane wafanyakazi wanaonekana viherehere. Badala upewe pongezi kwamba umefanya vizuri na unajua namna unajitoa kwa moyo wote, unaonekana si mtu. Ni kwa nini? Kwa sababu anga limefunga. Kihuduma unaweza ukawa unajisikia kuna kitu umekibeba. Kuwa na ukuu ndani yako ni kitu kingine, na kuudhihirisha ukuu huo ni kitu kingine. Anga la kibiashara likifungwa, biashara hiyo hiyo ambayo imewatajirisha wengine, wewe utashangaa namna inakupeleka, inavyokutoa jasho. Utatafutia huku, utatafutia kule, utatafutia huku, utatafutia kule, unajitahidi, hakuna kinachotokea. Sema amen. Jambo la pili linalokuonyesha kwamba anga lako limefungwa ni kupoteza nyakati, missing seasons. Kuna watu wanajua namna ambavyo maisha yao yanapanda, yanashuka, wala hajui hata chanzo ni nini.
Anasema usinione hivi eti mimi nilikuwa mtu. Ungekutana na enzi yangu. Hujakutana na watu wanakuambia namna hiyo. Ungelikuta enzi yangu wewe. Unaniona sasa hivi nakosa hela, nitafute enzi yangu. Ile enzi yako umeipoteza wapi? Missing seasons. Unakutana na mchungaji anasema kipindi hicho nilikuwa na upako. Sasa kipindi hicho hauna upako, unatuambia nini? Kama umekuja hapa una ukuu ndani yako ambao unausikia. Kuna hali ya kuinuliwa ambapo unakusikia, lakini hakujawahi onekana mahali popote. Baada ya ibada ya leo, Bwana atahakikisha unaonekana. Bwana atatenda kazi juu ya maisha yako na watu watajua katika jina la Yesu aliye hai. Najihisi mimi ni mfanyabiashara mkubwa, najihisi mimi ni mtumishi mkubwa, najihisi, najitazama tazama, ninaangalia naona kama mimi ni tajiri fulani hivi, lakini sijui nini kinanizuia. Nimejaribu biashara zote haijawezekana. Anga ndo lilikuwa limekupinga, lakini mbele yako yuko mtu ambaye amepita maanga yote, amekuja akuingize na wewe. Kama unaamini sema amina. Kihuduma utapita kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa utapita kwa jina la Yesu. Na watoto wako watapita kwa jina la Yesu. Uchumi wako utapita kwa jina la Yesu. Sema amina. Nasikia nguvu za Mungu hapa. My God. Kuna watu wataanza kukaa na wewe kikao kama bosi. Wanaosema samani bosi, na wewe unasemaje? Unasema nasema 1 2 3 4 5. Maana ulikuwa umefunikwa, lakini Bwana atakufunua na hilo anga utapita katika jina la Yesu aliye hai. Maana hili anga tunaliendea kimchaka mchaka. Tunapita anga la kwanza kimchaka mchaka, anga la pili kimchaka mchaka, anga la tatu, anga la nne, anga la tano, anga la sita, anga la saba, na Bwana atajitwalia utukufu na maisha yako hayatakuwa kawaida. Ruka juu, sema amina inayoeleweka. Anga lako litafunguka na utamuona Mungu aliye hai. Anga lako litafunguka na uzao wako utaachiliwa. Anga lako litafunguka na watoto wako watabarikiwa. Anga lako litafunguka na elimu yako itainuka. Anga lako litafunguka na mauti itaondoka. Anga lako litafunguka. Anga likifunguka, lo, kinachotokea ni nini? Ghafla kile kilichokuwa ndani kinaanza kuonekana. Watu wanaangalia wanasema, katikati ya madaktari huyu ni daktari bora. Aha, katikati ya walimu huyu ni mwalimu bora. Katikati ya wachungaji, nadhani kwambia hata hapa Dar es Salaam, hata hapa Goba Center, anga limefunguka na utaona watu wanapokimbilia mahali hapa katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Anga lipofunguka kwa Mariamu, alikuwa ndio mwenye sifa, alikuwa ndiye mwenye sifa. Anga lilipofunguka, Mariamu aliletewa ujumbe. Anga lilipofunguka kwa Daniel, ujumbe ulipelekwa. Come on somebody, wherever you are, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Anga litafunguka, anga litafunguka, anga litafunguka. Holy Ghost, parakasakata. Milango iliyofungwa itakufungukia. Maono yaliyozuiwa yataenda. Ndoa zao zitaenda, watoto wao wataenda, huduma zao zitaenda, uzao wao utaenda. Watu maanga yamefunguka, watamuona Mungu wao. Sema amina kamarad. Lazima uchumi uachiliwe, lazima ndoa ziachiliwe, lazima upako uachiliwe, lazima kibali kiachiliwe. Sema amina kamarad. Acha nikuzungumzie kwa habari ya kanuni za kiroho za kufungua anga. Uko tayari? Kanuni ya kwanza inaweza kulifungua anga la kiroho ni kanuni inayoitwa kanuni ya kujiweka chini ya mamlaka ya kiuangalizi, ama kwenye bracket kitu kinachoitwa mentorship. Haijalishi una ukuu kiasi gani ndani yako, na wakati mwingine kuna mamlaka nyingine unaweza ukaenda kujiweka chini ya uangalizi wake ambayo wewe ni mkuu kuliko hiyo mamlaka. Kwa mfano, kati ya Yohana na Yesu, nani alikuwa na ukuu zaidi ya mwingine? Lakini nani alikuwa baba wa kiroho mwingine? Yesu. Pamoja na ukuu aliokuwa nao, asingeenda mahali popote ikiwa asingeenda kwa Yohana Mbatizaji. Kwenye huduma ya Yesu hatufurahii tu msalaba kwanza.
Ukitaka kufurahia msalaba, tunaanzia mbali sana kabla ya msalabani kwenyewe. Huduma ya Yesu ina fezi tatu za muhimu sana, ambazo hizi fezi tatu ndizo zinazoonyesha kanisa kufurahia kitu kinachoitwa msalaba. Fezi ya kwanza inaitwa fezi ya Yohana Mbatizaji. Fezi ya pili, na zimepangwa, inaitwa fezi ya nyikani. Na fezi ya tatu ya mwisho kabisa inaitwa msalaba. Kama Yesu Kristo asingeenda kujinyenyekeza kwa Yohana, lazima angefeli nyikani, na kama angefeli nyikani asingekuwa na sababu ya kwenda msalabani. Kwa nini Yesu alienda kwa Yohana pamoja na ukuu aliokuwa nao? Yesu anajipeleka kwa Yohana pamoja na ukuu alionao kwa sababu ni kanuni ya kiroho ya kufungua maanga. Unamuona Yesu anaenda kwa Yohana ili abatizwe, na hii inatafsiriwa kama nini? Inatafsiriwa kama submission and mentorship. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Kwa nini tunaona hilo andiko hapo? Kwenda kwa Yohana Mbatizaji ni alama ya submission, ni alama ya mentorship, na hii alama huwa inafungua maanga. So kama uko hapa hauna kanisa lolote, hauna mchungaji yoyote, kwanza wengine mko hapa muamini hata mchungaji yoyote. Au unanifuatilia unasema, mimi namwamini Roho Mtakatifu tu, umeshapotea. Kanisa la sasa linaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini kanisa la sasa limesimamishiwa watu, na ndio maana akawatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Unajua kuna watu wameharibikiwa katika kiwango ambacho wanasema mimi sitaki mtu, mimi na Mungu tu, mimi na Roho Mtakatifu tu. Kamuulize Kornelio, atakwambia. Alifika mahali malaika akamtokea akamwambia tuma watu mpaka Yafa. Ni kweli wewe ni mchaji wa Mungu, lakini unahitaji mtu. Kuna kazi Roho Mtakatifu hatazifanya kama ameshawafundisha watu wengine. Wala usitegemee aje akufundishe wewe. Anga langu evangelist halijafunguka na napambana anga langu lifunguke. Rudi kuangalia kwa habari ya ukuu ulionao. Huo ukuu, hiyo nguvu na mamlaka unaoona unayo, umeikabidhi wapi iwe controlled? Maana kuna watu ambao ni waajabu sana, wanataka wajionyeshe kila kitu wao ndo wanacho. Yaani ukiwa mkuu unataka kujionyesha katikati ya wakuu wote na wewe ni mkuu wao. Na hata ukikutana na mtu mwingine ambaye ana kitu kikubwa kuliko wewe, huwezi kunyenyekea. Huwezi kujionyesha na wewe bado ni mdogo. Unataka kuonyesha na wewe bado ni mkuu. Ukitaka kujilinganisha na mtu, ana nini na mimi nina nini? Angalia tu neema mtu alionayo, anaotembea nayo. Ukikutana na mtu ambaye ana kitu ambacho una, basi mnyenyekee. Kujiweka chini ya mamlaka kunasababisha ukuu ulionao umanifest, kunalifungua anga. Ni wapi umejiweka chini ya mamlaka ipi? Maana kanuni ya ukuu inalazimisha kujiweka chini ya mamlaka. Saa zingine kaa angalia pale kwenye kampuni, nani wenzako wamekuzidi nini? Alafu nyenyekea walivyokuzidi ili uvipate walivyokuzidi. Yaani ukitaka kuwa mkuu, uheshimu ukuu wa watu wengine na kunyenyekea. Yaani kama uheshimu ukuu wa watu wengine, utakufa na hicho kitu ulichonacho huko ndani. Respect greatness of other people. Hiyo namba moja. Kanuni ya pili inayofungua anga inaitwa nguvu ya maombi, the power of prayer. Maombi ni silaha, na sio kila maombi huweza kufungua anga. Si unajua tofauti ya silaha? Kuna zingine ni ndogo tu zinawekwa hapa, umeelewa? Zinaruka labda hapa mpaka pale mwisho kabisa, futi 50, futi ngapi zinaenda. Zingine zinaitwa ni machine gun, sema amina. Inaweza kumtarget mtu hapa na pale Goba, sema amina. Zingine zinatengenezwa ni za masafa, yani kombora linarushwa Kenya tukiwepo hapa. Yani hiyo ndo varieties of prayer. Kuna maombi mengine ambayo hayatoki hapa mpaka Goba. They are not reaching anywhere. Maana kwa tafsiri nyingine ni kwamba maombi ni silaha. Na kwa njia ya maombi watu wanaweza kuliteka anga na kulishika anga. Not every prayer achieves the result of open heavens. Si kila maombi yanaweza kulifungua anga. Maombi yoyote kulingana na malengo lazima yatathminiwe kwenye mambo matatu. Ikiwa unaomba maana yake una malengo, na hayo malengo lazima yakusababishe kuwa makini kwenye mambo mangapi? Matatu.
Kwa mfano leo tunakusudia kutoboa nini? Maombi yenye malengo yoyote lazima yatathminiwe kwenye maeneo matatu. Moja, utaangalia kitu kinachoitwa nguvu inayohitajika. Yesu akasema hakuna mfalme yoyote anayekaa akasema nataka kupambana asiyepiga kwanza uwezo wa silaha alizonazo. So kila unapotaka kuomba na kama una malengo ya kuombea kitu fulani, tathmini kwanza aina ya nguvu ulizonazo. Hasa watu wengi wamekuwa mateka, anaokoka leo, kesho anavunja roho za mizimu. Hawajanielewa kitu nasema hawa. Ni jana tu umeokoka, leo unasema mizimu ya bibi yangu na babu yangu naishusha mpaka chini. Sikiliza, mizimu ni elimu ambayo lazima ukae chini uwe umekuwa matured enough so you can learn some spiritual battles. Nikipima nikagundua nguvu nilionayo haitoshi kukabiliana na nachokabili, na kusanya nguvu kwanza ili niingie kwenye maombi haya. Na kusanyaje nguvu kwanza? Unakuwa na utulivu kwanza. Si tu utulivu, unatengeneza hata muda wa maombi ya kufunga ili uwe na nguvu, stamina. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa kuna ufalme wa Mungu una nguvu, na hao wenye nguvu ndio wanaowateka. Kila maombi sawasawa na malengo ulionayo lazima upime stamina, power. Una nguvu kiasi gani? Hata Yesu mwenyewe akwenda nyikani kwanza aliongozwa na Roho, na nguvu za Roho Mtakatifu zikamvaa, akaenda nyikani ili kupambana na adui. How effectively you are so you can reach your destiny. 3, malengo ulionayo kwenye maombi yatakuamulia kitu kinachoitwa matokeo utakayoyapata. Sasa kwa vitu hivi vitatu, maombi yenye vigezo ya kufungua anga yapo kwenye aina kuu nne. Maombi yenye vigezo hivi yatafungua anga. Moja, maombi yenye toba. Ukaanza kung'ang'ana na maombi ya vita kabla ya kuingia kwenye maombi ya toba, upiti kwenye anga. Na hii ndio imezuia watu wengi. Kila unapohisi kukamatwa na kuzuiwa kwenye maono ama kwenye anga, wanaamka kwa jina la Yesu, roho iliyokaa hapo kwenye anga na ishusha. No, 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 no. Kanuni ya kiroho haikubali namna hiyo. Kanuni ya kiroho inadai, inasema anga lazima liingiwe kwa toba. Na kwa nini tunatubu? Lazima ukumbuke, kwa sababu ukumbuke ya kwamba hakuna namna shetani atafanya jambo kwako bila kupata mlango. Kumbuka, maombi ya toba pia ndio maombi ambayo yanapita maanga yote bila upinzani. Maombi yote yanaweza kuzuiwa kwenye anga, lakini sio maombi ya toba. Every kind of prayer can be blocked in the heavens, but not repentance. So wajanja wanatumia frequency hiyo hiyo kupitia toba. Ndio aliyotumia mtu anaitwa Daniel. Alikaa siku 21 usiku na mchana, hali chakula kitamu, hajipaki mafuta, amefunga siku 21 kwa toba. Na kwa njia ya toba anga lilifunguliwa. Ukiona malaika amekuja akalifungua anga, ni matokeo ya toba. Kwenye maombi ya toba, zingatia jambo hili, ndio la muhimu sana. Maombi ya toba yahitaji ufanisi wa maneno. Sawa sawa na wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unakariri zaburi zote. Kukariri kwako zaburi na kusema zaburi hizo hakumaanishi kwamba ndio utasamehewa. The only frequency that verify your prayer of repentance, it is a state of your heart. Unaweza ukasimama hapa, Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ni rehemu kabisa, nisamehe kabisa. Kumbe unaoyasema yanasemewa wapi? Mdomoni, lakini moyoni unawaza nimalize maombi haya nirudi kabisa nikafanye tena. Mungu kwenye toba hana shida na maneno, hana shida na ufundi wa maneno, hana shida na zaburi ulizozikariri. Mungu kwenye toba anaangalia chatoka moyoni. Namna gani moyo wako umevunjwa vunjwa, namna gani moyo wako umevunjika, namna gani moyo wako na kilio juu ya kile unachokifanya. Mwambie jirani yako, kwenye toba sio ufundi wa maneno, wala kwenye toba hatutumii mamlaka. Kuna mtu yuko, Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ulionipa najisamehe mwenyewe. Daudi anasema nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mimi iko mbele yako daima. I start from my heart. Nisikilize bana, kuna maombi mengi umeomba toba ukafikiri ni toba, kumbe ulikuwa unaonyesha ufundi. Unafikiri unaweza kumpanga Mungu kwa maneno yako?
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwingi wa rehema, wa msamaha tu Bwana. Rehema zako ni nyingi wala hazikomi, toka asubuhi mpaka jioni. Sawa sawa na neno hilo Bwana, hata hii rehema leo unaipokea. Unasahau anasema ya kwamba hata muhesabia mtu muovu kuwa hana nini? Hana hatia. Huruma za Mungu hazikufikishi mahali pa kuonekana ya kwamba huna hatia wakati wewe una hatia. So njia, kitu pekee kinachofungamanishwa kwenye toba, na ndio maana ukisikia maombi ya toba, kabla hata hujaanza kusema, check moyo wako kwanza. Moyo wako uko kwenye state ya toba? Is your heart in the state of repentance? La sivyo utakuwa msanii wa ajabu. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako kwa rehema zako nyingi. Wewe unasamehege watu, unasamehe mataifa na mataifa, na mimi mtumishi wako niko hapa. Nina dhambi, nina makosa, nina uovu, nisamee Bwana. Ninaamini umeshanisamee. Amen. Mungu anasema sawa, maneno uliyoyasema ni sahihi kabisa, ndivyo nilivyo, lakini moyo wako unapinga unachokisema. Kwa sababu nikiangalia ndani ya moyo wako, sioni kama moyo wako umevunjika, sioni kama moyo wako uko tayari. Sio, na ndio maana wakati mwingine ukituona tunalia, sio kwamba tunaigiza au hatuna hela, but the state of the heart can enter you in a prayer of repentance. Na watu wengi ni wajanja sana kwenye sala ya toba. Hawasemi natubu. Tunatubu. Baba, tunatubu kwa habari ya uzinzi huu Mungu. Wakati ndo mzinzi, kinakuzuia nini kusema Baba natubu, mimi mzinzi mtakatifu niko mbele yako? Hii ni alama ya moyo ambao ni mjanja. Wewe nenda mbele za Mungu mwambie mimi ni Mungu, niko hapa, mimi nitapeli. Na unajua mimi nitapeli mkubwa. Mimi ni muongo na unanijua Bwana. Usianze kuinclude watu. Yaani kanisa letu limetenda dhambi Bwana, dhambi kubwa mno. Haleluya. Ni rehemu Mungu, turehemu Bwana. Acha kuwa na ndimi mbili. Maombi ya toba ni maombi pekee ambayo Mungu haangalii ufanisi wa maneno yako, anaangalia hali ya moyo wako. Mwambie jirani yako namna hiyo. Nataka uinue mikono yako juu sana useme, Bwana Yesu, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, uovu wangu na dhambi zangu zilizosimama mbele yangu na mbele zako, katika jina la Yesu. Nataka ukiwa umeinua mikono yako mwambie Mungu akurehemu. Nimekuambia sala ya toba inaanzia moyoni. Kama usikii moyoni usiongee chochote, lakini kama unasikia, hebu toa kule ndani ya moyo wako kabisa. Ukiangalia namna ambavyo umekwamishwa, namna ambavyo umezuia, omba. Baba, katika jina la Yesu, kuhani ni mpatanishi kati ya wanadamu na wewe. Anasimama katikati kati ya Mungu na watu. Wamekuja watu wa hapa, wako wa dada, wako wa baba, wako vijana. Ninasogea mbele zako kwa njia ya rehema. Ninaomba toba kwa niaba yao mmoja baada ya mwingine. Hata wale wanaonifuatilia kupitia online, katika jina la Yesu Kristo, unapotuvusha katika maanga, usimwache hata mmoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba ile damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo ituhesabie haki, ituhesabie haki, ituhesabie haki, ituhesabie haki katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Saa imefika. Ninakushukuru kwa kunipigania katika huduma na kuendelea kunipigania katika huduma. Asante kwa ajili ya kanisa na asante kwa ajili ya watoto wako. Ni saa ya kuyaendea maanga. Anga la kwanza ulinivusha, anga la pili ukanivusha, anga la tatu ukanivusha, anga la nne ukanivusha, anga la tano ukanivusha, anga la sita ukanivusha, anga la saba umenivusha, na nina mamlaka yote ya kiroho ya kuwavusha watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aliyekanyaga mahali hapa, ninaamuru anga la kwanza lifunguke kwa jina la Yesu Kristo, na watu hao wapite na waende katika jina la Yesu. Ninaamuru anga la kwanza likufungukie. Nasema likufungukie. Baba, kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu, ninaamuru anga la pili liwafungukie watu hawa katika jina la Yesu aliye hai. Anga la pili likuache uende.
Liache masomo yako, liachie kizazi chako, liachie huduma yako. Ninakuingiza kwenye anga la pili. Hilo anga la pili lipasuke, lipasuke na upite kwa jina la Yesu. Kama umekanyaga mahali hapa, anga la pili limekufungukia katika jina la Yesu. Na liamuru anga la tatu likufungukie. Efata, Efata, Efata. Anga la tatu lifunguke sasa. Liachie elimu yako, liachie kizazi chako, liachie masomo yako, liachie promotion yako. Efata. Kuna watu ambao wameoteshwa wanafunga ndoa kwenye ndoto, walipitishwa, walikwamishwa kwenye hii anga. Ninang'oa hiyo pete kwenye kidole. Get out! Na ukaolewe kwa jina la Yesu. Kila pete iliyokaa kwenye vidole, iliyokaa kwenye vidole, ninaachia moto kwenye hiyo vidole. Holy Ghost fire, fire, fire. Hilo anga la tatu linaachia promotion, linaachia fedha zako, linaachia jina lako, linaachia utumishi wako. Nasema unaachiliwa. Achia huyo mwanaume, achia masomo yake. Funguka katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru anga la nne, anga la nne la kihuduma, anga la nne la uzao, anga la nne la kiofisi, anga la nne la kimataifa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuingiza tangu sasa. Ninaamuru hilo anga likuachilie. Shakatakata sharabahasaka tarabahasaka. Kuna watu wanaachiliwa kimataifa hapa na kukutanisha na hii nguvu, na kukutanisha na hii nguvu. 1, 2, 3, Efata. Anga la kimataifa, anga la kimataifa. Hili anga linatapika, linatapika heshima yako, linatapika miradi yako, linatapika, linaachia kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Yeyote aliyoko hapa ambaye ni wa kimataifa, ukuu ndani yake unamuonyesha wa kimataifa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakupaisha sawasawa na neno la Bwana. Oh, inuka uangaze, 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 inuka uangaze. Parusa katarabahasa kata.
Kwa jina naitwa Neema. Nilikuja hapa Jumamosi ya kutoka, ilikuwa ni mkesha.
Sawa.
Nashukuru Mungu nilitoka.
Sawa.
Nilienda hospitali mwezi uliopita.
Aha.
Nilikuwa na uvimbe kwenye ovari yangu ya kushoto, pia nilikuwa napata maumivu makali wakati wa kukojoa.
Aha. Sawa.
Namshukuru Mungu nimesimama hapa kuja kushuhudia nimepona, ni mzima kabisa.
Shangilie Yesu kwa makofi yako. Hiyo hali ilikuwa inakutesa namna gani?
Yaani nilikuwa nakojoa wakati nalia. Yaani ukishanibana mkojo unafikiria kwenda kukojoa. Na wakati mwingine damu ilikuwa inatoka. Baada ya kwenda kukojoa, yani nakojoa mkojo safi, maumivu hamna. Yani nilimshukuru Mungu.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ali.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.